Robes, the deacons and deaconesses in our church here at Magomeni SDA Church.
Na hawa ambao walitoa huduma ya ibada ya nyimbo wakati wa matoleo ni kwaya yetu ya Nyarugusu SDA Youth Choir.
And the ones who led us in music, in the musical item, praising God during the offertory, is our choir from Nyarugusu, Youth SDA Choir that have presented in blue.
Niulize wangapi waliwahi kupita mwaka jana hapa katika ninyi ambao mmekuja?
Amongst those of you, those who passed by this place last year, they are waving their hands.
Hii kwaya ilikuwa imealikwa upande ule wa pili wa conference yetu mwaka jana.
They were invited in another side, the other conference last year, but
Na baada ya kambi lile walikuwa wanatakiwa kwenda mahali fulani Arusha nadhani.
they were going, they're heading somewhere else after that camp meeting.
Walipoteremka hapa tukawadaka, tukawaambia njooni muimbe kidogo.
When they alighted from their transport, the means of transport they used, we welcomed them to come here and fellowship with us.
Waliimba nyimbo kama mbili tatu hivi.
They sang about 2 to 3 songs here.
Wazee wa kambi la kule wakasikia hao watu wanaimba Magomeni, wakapiga simu, nyimbo na mnaikamata kwaya yetu.
And those elders from the other part where they were heading for heard their musical items and said, we've kind of grabbed our choir on the way.
Tukamwambia hawa wanapita tu, wanaimba kidogo lakini wanakuja huko kwenu.
And we said, no, we have not grabbed them off you. They are on their way coming to you, so don't worry.
Lakini tukasema tutafanya mkakati makini wa kuhakikisha mwaka huu wanakuja kwenye kambi hili.
But we said we'll do a strategic plan to make sure they come here.
Haleluya! Na hilo likatimia.
And this has been fulfilled.
Mungu awabariki sana.
May God be praised and bless you so much.
Tuna kwaya nyingine nayo itakayotoa huduma hivi punde baada ya mimi kumaliza utambulisho.
Another choir that will serve us soon after I'm done here.
Hawa ni ndugu zetu wa Mount Olives kutoka kule Uganda.
This is the Mount Olives Choir from Uganda.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumebarikiwa sana kwa huduma yenu.
We thank God we have been so much blessed by your service.
Mwenyezi Mungu akipenda mara zingine tukiwaita mje tena.
When God allows this to happen again another time, you receive a call from us. Please don't hesitate coming.
Sasa nigeukie hapa mbele katika wale ambao wametoa huduma.
And now let me come to those who have been serving in front here.
Yeye aliyeshirikiana pamoja na mashemasi katika ibada ya matoleo
The one who participated in the offertory, leading us out in that,
anaitwa Teresa Nation.
she is Teresa Nation.
Huyu ni binti anayempenda sana Mwenyezi Mungu.
This is a sister who loves God.
Huyu ni Miss.
She is Miss Teresa.
Katika mwaka huu wewe unakaa kwenye darasa la vijana, mtu anayempenda Mungu namna hiyo utamwachaje?
And so for you who are in the youth class, you know what I mean by saying Miss.
Ya. Basi Mungu awabariki sana.
And may God bless you so much.
Fungu kuu na ombi kuu limeletwa kwetu na Fares Muganda.
And scripture reading and the pastoral prayer was led by Elder Fares Muganda.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Mimi ninayetambulisha
The one who is introducing now,
naitwa Frank Edward Greenford Mawenda,
I am Fred Mawenda.
lakini unaweza usinipate kirahisi mpaka ukiuliza super.
But you may not easily get me until you get this name, Super.
Ambaye anatimiza maagizo ya Biblia ya kwamba mtu akinena basi awepo mfasiri. Yaani akinena lazima mtu mwingine atafsiri kutoka katika lugha ile ambayo haieleweki na wengi.
The one who is interpreting.
Huyo si mwingine ambaye yeye anafanya kazi ya kufasiri, anaitwa mtapta, Kiswahili cha kisasa kizuri, mtapta ama mtarijumani.
The interpreter, that's enough.
Yeye ni mchungaji wetu anaitwa Robert Tuvako.
He is Robert Tuvako, Pastor Robert Tuvako.
Mungu akubariki sana.
God be praised.
Ambaye Bwana yeye amemjaza mafuta ili kuweza kulisha kutano hili kubwa.
The one who has been anointed that he may feed this gathering, the large gathering.
Yeye ni mwenyekiti wa kanisa letu anayeongoza nchi 11 za ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati.
He is our president who leads the God's work in 11 countries of East and Central Africa.
Wenzetu kule wangesema askofu mkuu.
In the other context, they would have said the Archbishop.
Basi huyu si mwingine,
And this one is none other.
yeye ni mchungaji na Daktari Blasius Ruguri.
He is Pastor Dr. Blasius Ruguri.
Jina lake maarufu kwa wale wa Magomeni wa siku nyingi anaitwa Ndume.
And a famous name for the Magomeni worshippers, Ndume, the guy, the man.
Nakumbuka ubiri lake lililotupa moto sana wa kujenga jengo lilosukumia ile ng'ombe iliyokonda huko.
And you know, the sermon that really prompted us to build the new church is the push the cow.
Basi huyu Bwana amemtumia vyema kuweza kuwasha upya moto mioyoni mwetu ili kumgeukia Bwana na kujenga matumaini makubwa kwake.
And this servant of the Lord has been used by the Lord to help us to get to a point that we have the hopes, greater hopes built on him.
Yeye atasimama hivi punde tu mara baada ya kwaya kuimba.
He will stand up and preach to us right after the choir presents.
Wangapi wako tayari kumuombea na kumsikiliza mchungaji Daktari Blacho?
How many are ready to pray for him and listen to the word of God through Dr. Ruguri? You can wave your hands. Thank you.
Mchungaji, watu wako tayari kusikia muda utakapofika, na Bwana aendelee kukujaza. Tuko tayari kukusikia.
Pastor, people are ready to listen.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Haleluya. Mambo ya kamera leo. Bila shaka tuna shukrani
Without a doubt, we have gratitude
kwa mambo yote ambayo tayari yamefanyika, ni makubwa na ni mazuri.
Oh, everything, all things that have happened, they are great and they are good.
Viongozi wetu jioni ya leo wamefanya yote yale waliambiwa wafanye,
Our leaders this evening have done all that they were told to do.
na mwenyekiti wetu jioni ya leo ametuleta vizuri, tunaisikia imetosha, tuanze kazi.
Our leader, our chairman for the evening session has brought us very well, and we feel that it's about time to get into business.
Ni wasalimu watu wa Mungu wapendwa kwa jina la Yesu. Amina. Bwana wetu asifiwe sana. Asifiwe tena.
Amen.
Amina kabisa, na jina la Mwokozi wetu Yesu liinuliwe siku zote.
Amen. And the name of our Savior be lifted up forever.
Kweli hatuwezi tukachoka kulitaja jina hilo na pia kuliita,
We will never get tired of mentioning his name and calling it,
kwa sababu tulipewa kibali
because we were given the permission
kuliita hilo jina wakati tunapohitaji msaada.
of calling that name whenever we need help.
Na siwezi kujua ni wakati gani ambao hatuhitaji msaada.
And I can never tell as to what time we'll never need some help.
Hilo jina linahitaji kukaa mdomoni mwetu
That name needs to stay in our lips day and night.
siku na mchana. Ni jina kuu,
It's a great name.
ni jina kuu, na tunaweza tukalihubiri tangu Alfa mpaka Omega,
And it's a great name, and we can preach it from A to Z,
kwa sababu hilo jina ndilo uhai wetu.
because that name is our life.
Leo mchana tulikuwa na kipindi cha maombi.
In the afternoon, we had a session of prayer.
Actually, hatukufanya mahubiri kawaida kwa wale walikuweko.
For those who were here, we did not have a regular sermon to the very end.
Tulitenga hicho kipindi cha mahubiri kiwe kipindi cha maombi.
We set aside that program, the time for that program of sermon, to be a season of prayer.
To me, it was not a wasted time.
Kwangu mimi, haukuwa muda uliopotezwa.
To many, you may think that you missed something.
Wengine mnaweza mkafikiri kuna kitu ambacho mlikipoteza,
Maybe because you did not listen to a regular sermon like you have done before.
labda kwa sababu hamkuisikiliza hotuba ya kawaida, hubiri la kawaida kama ambavyo imeweza kuwepo hivi kabla.
But I want to announce to you again, like I did this morning, that prayer moment is probably more precious than a preaching moment.
Lakini napenda nikutangazieni ya kwamba saa ya maombi au wakati wa maombi ni mzuri zaidi kuliko hata wakati wa hubiri.
Preaching is more or less like sharing.
Unajua, kuhubiri ni kama kushuhudia au kushirikiana neno,
But prayer is when you create a linkage with the divine.
lakini maombi ni ndipo unapofanya muunganiko na yeye aliye Mungu.
It's when you really set your mind and your heart knowing who you are talking to.
Na hapo ndipo kwa kweli unaweka mawazo yako na moyo wako ukijua ni nani unayenena naye.
I have always imagined
Na daima nimekuwa nikitafakari hivi
about God in his throne.
na juu ya Mungu na kiti chake cha enzi.
Up to now, that picture has never formed clearly in my mind and in my heart.
Hata sasa ile taswira haijakaa vizuri kikamilifu katika moyo wangu na mawazo yangu.
It is a majestic idea even to think about it.
Ni swala zito kuu sana hata kiasi ambacho ni gumu kulifikiri.
It is an idea which is appealing and attractive, but it is also fearful.
Ni dhana inayovutia, inayopendeza, lakini pia inayotisha.
It puts me in a situation of tension
Inaniweka katika hali ya mtanziko na mvutano,
because I'm not talking about a human being like me.
kwa sababu sizungumzii juu ya mwanadamu kama mimi.
Again, I must confess to you that this God we worship, if it were not for His grace,
Kwa mara nyingine lazima nikiri ya kwamba huyu Mungu tunayemwabudu, kama isingelikuwa ni neema yake,
we just would not know how to approach Him.
hata tusingejua namna gani ya kumwendea,
Because He is the water of life, He is the bread of life, but He is also a consuming fire.
kwa sababu yeye ni maji ya uzima, ni mkate wa uzima, lakini yeye pia ni moto ulao.
How do you deal with a being like that?
Unashughulikaje na huyo wa namna hivyo?
Aren't we lucky that we have been allowed to approach His throne through Jesus Christ, His Son?
Je, si kwamba tumebarikiwa, ni bahati njema kwamba tuna furaha ya kumwabudu Mungu kama huyo.
What a privilege is ours that we are able to sit here, listen for 1 hour before we are all dead.
Ni fursa ya pekee ya upendeleo kiasi gani ya kwamba tunaweza tukakaa hapa na tukamsikiliza yeye aliye hivyo kabla hatujafa wote.
It's a favor.
Ni upendeleo, ni fadhila,
And we need to thank Him for this.
na yatupasa tumshukuru kwa hilo.
When you think about Jesus Christ,
Unapomfikiria Yesu Kristo
who was fully God and fully man,
aliyekuwa Mungu kamili na mwanadamu kamili,
what a mystery he is.
yeye ni fumbo kubwa kiasi gani.
He did not have to be a human being,
Hakuhitaji kuwa mwanadamu,
but he became a human being for you and for me.
lakini akawa mwanadamu kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
He needed to put our jacket so that he can understand our problem.
Ilimpasa avae koti letu ili aweze kuelewa changamoto au matatizo yetu.
Jesus did not have or did not need to have this body.
Yesu hakuhitaji kuwa na mwili huu.
To him, it was an alien thing.
Yeye kwake kilikuwa kitu kigeni.
But because of his love for you and for me,
Lakini kwa sababu ya upendo wake kwa ajili yako na kwa ajili yangu,
he needed to taste our challenges
alihitaji kufanya kuonja changamoto zetu
so that he can truly become a gracious Savior.
ili kwa kweli apate kuwa Mwokozi mwema mwenye rehema na neema.
And that's what he is.
Na ndivyo alivyo.
Never allow anyone to scare you
Usiruhusu yeyote akutishe
that you have committed so terrible sins that Jesus cannot be willing to accept you again.
ya kwamba umetenda dhambi mbaya au nyingi kiasi ambacho Yesu hawezi kukukubali tena.
I am not saying this to allow you to sin,
Sisemi hili kukupa kibali cha kutenda dhambi,
because you don't need it, because even without it, you will still sin anyway.
kwa sababu huihitaji, na bila hilo hata hivyo utatenda dhambi.
But what is important
Lakini kilicho muhimu
is for me and for you to know
ni kwa ajili yako wewe na mimi kujua hiki,
that this Jesus who put on our humanity
ya kwamba huyu Yesu aliyeuchukua ubinadamu wetu
assumed a loving disposition
ameonyesha upendo au hali na tukio la upendo,
because he understands what kind of body we wear.
kwa sababu anaelewa aina ya mwili tulio nao.
That made him and that made his grace greater than any sin we commit.
Hicho kilimfanya yeye Na kinamfanya aone kwamba hicho ni neema yake iwe kubwa kuliko chochote tunachoweza kufanya.
That is what gives me hope.
Hicho ndicho kinachonipa mimi matumaini.
Otherwise, I would have given up long time ago.
Vinginevyo ningekuwa nimekwisha kata tamaa zamani sana,
Because I cannot generate anything that is acceptable to him.
kwa sababu mimi binafsi siwezi kufanya chochote kinachoweza kukubalika mbele zake.
Now, let me show you something you have probably never thought about.
Hebu ngoja nikuambie, nikuoneshe kitu ambacho
You know, when he started his ministry, this Jesus, he started with being baptized.
inawezekana hujawahi kufikiria. Unajua alipoanza huduma yake, huyu Yesu alianza kwa kubatizwa.
Let me tell you, those of you who have not been baptized,
Ngoja nikuambie, wale
you better be baptized this week.
ambao hamjabatizwa yapasa mbatizwe juma hili.
Hallelujah, kanisa.
Hallelujah church.
And don't wait for anybody to beg you to be baptized.
Na usisubiri mtu akubembeleze ili ubatizwe.
Be baptized voluntarily.
Wewe ubatizwe kwa ajili ya umilele.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus himself began his ministry with baptism.
Yesu mwenyewe alianza huduma yake rasmi kwa ubatizo.
Someone who did not even need it.
Mtu yule ambaye hata hakuhitaji ule ubatizo,
He found John the Baptist baptizing.
akampata, akamfikia Yohana Mbatizaji akibatiza,
And he liked what John was doing.
akapenda kile Yohana alichokuwa akikifanya, alikielewa,
He understood it. He knew the meaning of baptism.
alijua maana ya ubatizo,
Because baptism is a confession
kwa sababu ubatizo ni ungamo,
that I am dying to sin and rise up in the newness of life to live for God.
kwamba ninakufa naifia dhambi na ninainuka katika upya wa uzima kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So he went down into the water.
Hivyo akaenda akaingia ndani ya maji,
And then he told John, I want to be baptized also.
naye akamwambia Yohana, mimi pia nahitaji kubatizwa.
John looked at him.
Yohana alimtazama
He said, not me.
akamwambia, si mimi, ninakujua wewe ni nani.
I know who you are. The Spirit of God has told me who you are.
Roho Mtakatifu wa Mungu ameniambia wewe ni nani.
I am not worthy to baptize you.
Mimi sistahili kukubatiza,
It is you who should baptize me.
ni wewe ambaye yapasa unibatize.
Jesus said, no problem.
Yesu akasema sio tatizo, ninalijua hilo pia,
I also know that. But to fulfill all righteousness
lakini ili kuitimiza haki yote, wakati kuanzia wakati huu sasa, wakati huu wewe nibatize.
for this time, baptize me. John was a good man.
Yohana alikuwa mtu mzuri, mtu mwema,
He did not argue over things of God.
hakubishana na vitu au mambo ya Mungu.
So he picked Jesus, dipped him into the water.
Hivyo akamchukua Yesu akamzamisha kwenye maji.
But that is not my point.
Lakini hilo sio swala langu ambalo nalizungumzia tu.
That is not my point.
Hilo silo swala nililokusudia.
I am telling you this just because I have to begin this somewhere.
Ninataka kuambia ni hili kwa sababu nataka kuanzia hotuba yangu mahali fulani.
After baptism,
Baada ya ubatizo, sikiliza hili.
listen to this. The Bible says the Holy Spirit picked him up
Biblia yasema Roho Mtakatifu akamchukua
and took him somewhere.
akampeleka mahali fulani,
Not in an office.
sio kwenye ofisi, sio kwenye ofisi,
Not in an office, Pastor. Not in a resort center.
sio kwenye kituo au eneo la utalii au kwenye hoteli fulani.
Ili akaone maisha kule.
That he may see life there.
He did not take him to a supermarket to buy things for the ministry.
No. Hakumpeleka kwenye soko ili anunue au duka kununua vitu kwa ajili ya huduma yake.
My Bible says he took him to the desert.
Biblia yangu yasema alimpeleka jangwani au nyikani.
He took him to the desert.
Alimpeleka jangwani.
You people who live in Dar es Salaam, you do not know what a desert is.
Enyi mnaoishi Dar es Salaam hamjui jangwa likoje.
Mumeharibiwa na maisha ya miji.
You have been spoiled by the lifestyle of the city.
My Lord and your Savior didn't begin his life in the city.
Bwana wangu na Mwokozi hakuanzia maisha yake kwenye jiji.
Roho Mtakatifu alimbeba akampeleka jangwani.
The Holy Spirit took him and went with him to the wilderness,
Akalale kwenye baridi ya jangwani,
that he may sleep at the coldness of the wilderness,
akapiwe na jua la jangwani,
that he may be sun-scorched at the wilderness,
akaumwe na wadudu wa jangwani.
that he may be bitten by the insects of the wilderness.
Hakuna mtu wa kusema haleluya hata hapo.
There is nobody who said amen.
Ili aelewe vile tunaumangwa na vitu dunia hii.
That he may understand how we are getting beaten by things in this world.
Aelewe vile mtu akipigwa na njaa anasikianga.
That he may understand how it feels for somebody suffering from hunger.
Siku 40
40 days without food, elder.
bila chakula mzee. Usiku akilala anaumwa vidole, vingine vinaingia kwa nywele vinamuuma.
When he slept at night, and something bites him in the toes, and some of them were beating him in the head.
Yesu aliumwa na vitu vingi vya sumu aina mbalimbali.
Many things bit him, Jesus, and of different various poisons.
Kelele za usiku ambazo haelewi ni za akina nani
The night noises that could not even tell whose they were.
ndizo zilikuwa zinamzunguka.
They were the ones surrounding him.
Huku kiki kinapiga kelele,
Something is making some noise on one side,
kingine kinarukia juu ya kichwa usiku,
and the other jumps on top of his head at night.
na hakuna stima jangwani.
And there's no electricity in the wilderness.
He was being trained
Alikuwa akifunzwa
about the experience his children go in the desert of this life.
juu ya uzoefu watoto wake wanaopitia katika maisha haya.
He knows our experience.
Anajua uzoefu wetu.
And I want to tell you tonight that this world is a desert.
Na napenda niwaambie jioni ya leo ya kwamba dunia hii ni jangwa.
Ina wadudu wengi.
It has many insects.
Wengi mno.
So many.
Wengine wanakuuma ukiwa kwa ofisi.
Some of them are biting you when you are even in the office.
Wengine wanatumwa through WhatsApp.
And some of them are sent to you through WhatsApp.
Na wengine wanatumwa through Facebook.
And some of them are sent through Facebook.
Wengine ni, wacha nikwambie ni wengi hawa wadudu hao.
And I'm telling you, there are so many.
Marafiki zako wamegeuka, wamekuwa wadudu hata wao.
Some of your friends are even turning to be insects themselves.
Wanakuuma through the telephone calls.
They are biting you kupitia kwenye simu.
Some messages are worse than insects.
Ujumbe fulani unakuwa mbaya kuliko hata wale wadudu.
Ni kwa nini Yesu akaanza kazi jangwani?
Why did Jesus have to start his ministry in the desert?
So that he can earn that experience and he will be able to understand his children when we go through these things.
Ili apate huo uzoefu na ajue namna ya kuwasaidia watoto wake wapitiapo matatizo haya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kanisa la Mungu, hallelujah.
Church of God, hallelujah.
Nimeisha kuambia msisome Biblia kama gazeti.
I've just told you that don't read the Bible as you read the magazine.
Biblia ni ujumbe baba, ni ujumbe.
It's a message.
Jangwani hamna watu.
In the desert, there are no people.
Kama utafanya makambi utakuwa wewe peke yako mwenyewe.
If you want to go and have a camp meeting there, you'll be there alone.
Kule hakuna watu.
There are no people there.
Deserts are full of loneliness.
Majangwa au hayo majangwa yamejaza upweke.
Loneliness. Upweke tupu kabisa.
Yes, loneliness, totally.
Kuna mke kule bado.
There is no wife there.
Utapata wapi jangwani?
There is nobody like that there.
No children.
Hakuna watoto kule.
Kwaya kama hii utapata wapi jangwani?
Choir like this one, where will you find it in the desert?
Simusemeni ameni kwa sababu ya hii kwaya.
Say amen for the choir.
Semeni amina kwa kwaya hii. Jangwa yetu imekuwa bora kuliko yake.
Our desert has been even much better than his.
He went through it for us.
Alipitia hiyo kwa ajili yetu.
And so when we come here with our cries,
Na hivyo tujapo hapa tukiwa na vilio vyetu,
when I open this book for you,
ninapolifungua neno au kitabu hiki kwa ajili yako,
from this experience to this experience,
kutoka katika uzoefu huu hadi uzoefu huu,
my Lord Jesus knows what I am talking about.
Bwana wangu Yesu anajua ninachokizungumzia.
Magonjwa mengi jangwani baba.
There are many diseases of the desert.
Na mwishowe akatokewa na Ibilisi mwenyewe
Now, finally, he was confronted by the devil himself at the desert.
huko jangwani huko. Maana jangwani ndio wanalala wale mashetani.
Because that's where those demons and the devils are sleeping there.
Na hebu nikwambie kitu, desert si lazima uingie gari uende kwa desert ya mbali.
And let me tell you this.
Zingine zimo ndani ya mioyo yetu.
Jangwa is not necessary for you to board a vehicle and go into the place where the deserts are.
Even your own house.
Ndani ya moyo, in your heart, ndani ya nyumba yako,
In your house, you can create your own desert right there.
unaweza kutengeneza jangwa lako pale pale.
Many people today are dying of loneliness when they are surrounded by people.
Watu wengi leo wanakufa kwa upweke wakati wamezungukwa na kuzingirwa na watu.
Are you getting my point here?
Do you get, unapata ninachosema?
Lonely, lonely, lonely.
Upweke, upweke, upweke.
Because people are no longer communicating.
Kwa sababu watu hawawasiliani tena.
Watu wame create different wavelengths.
People wametengeneza namna tofauti za mawasiliano.
So you could be sitting there with your own children,
Hivyo waweza ukaketi hapo na watoto wako mwenyewe,
but you cannot ask them a question unless you write a message, alafu na wao wanakujibu, na amekaa hapa na wewe umekaa hapa.
lakini huwezi kuwauliza swali bila kuandika ujumbe, na wapokee na wajibu pia kwa kutuma ujumbe, na you are seated close by right there.
Hata ukimuita hatasikia kwa sababu masikio yake yako kwenye ulimwengu wa jangwa nyingine kule ng'ambo kule.
Even if you call him, he will not hear you because his ears are not even listening to you. They are very far off from where.
Wazazi wengi wanakufa na stress kwa sababu walizaa watoto ambao wako hapo ndani ya nyumba, but there is no communication. No.
Many parents are dying because of stress, because there's no communication. Hakuna mawasiliano.
Unaenda paso, unaoa mke wako baba.
And you are marrying your wife.
Lakini kabla ujue yeye ni mke wa iPhone,
Before you know that, she's married to the iPhone.
smartphone.
Simu janja.
Anaamuka usiku saa ile amesikia unangorota tu kidogo.
She wakes up at night when she hears that you are already roaring and
Alafu anakuangalia anaendelea hapa.
snoring, and as you snore, she looks at you stealthily while and chatting.
Akisikia unafanya kidogo anaingiza kwa blanketi huyo.
When she hears you kind of moving a little bit, she hides it.
Sasa siku hizi you are only wasting our time.
These days unapoteza muda wako.
When you start talking to her, you are wasting her time.
Unaponena naye unapoteza muda wake.
Maana ukishika ile simu yake utakuta many unfinished messages alizokuwa ameanza kuandika na wewe ukafanya ujinga ukaamuka mapema. Bure kabisa wewe.
You'll find unfinished messages, jumbe ambazo hazikukamilika because you woke up na ukazikatisha.
Magonjwa yameingia mengi ya simu.
There are many diseases which have come because of telephone and these phones.
Magonjwa ya simu. Magonjwa ya laptops na iPads, yote magonjwa tu.
All the sicknesses of these techno stuff, the laptops and all that.
Watu wengi hata macho imeharibika
And many of us, even the eyes have been actually affected
kwa sababu ya nuru ya kuangalia hizi vitu, hata ujui vilitoka wapi wewe.
because of a lot of the side effects of the lights as we stare at them and we don't even know where they came from.
Na ujui ni nini inamulika huko ndani.
And you even don't know what is actually bringing light to you from inside.
Alafu saa yote ndio hapo unakondoa macho hapo.
And you are busy staring at them like this.
Macho itapotea yote.
And your eyes are getting lost completely.
Unajua huko Kenya juzi
In Kenya, in a few days ago,
kuna pombe mpya ilifika huko. Pombe.
there is a new liquor that came.
Watu wakasema ni tamu sana ile lika.
And they said this was very sweet.
Wazee wakahama nyumbani wote wakaenda kutafuta ile pombe.
And these elderly people went to look for that liquor.
Ikajaa kwenye mji fulani hapo karibu na Nairobi unaitwa Thika.
And it was filled up in one of these towns, one called Thika, not too far from Nairobi.
Siku moja wazee wakajaa klabu moja hapo hapo Thika hapo.
And one day, some of these elders filled up one of the bars at this town of Thika and just drank this one.
Wakavuta ile pombe, wakavuta hiyo pombe. Wakavuta, wakavuta.
And drank and drank.
Kufika usiku wa manane,
At midnight, almost midnight, it was dark.
giza likaingia. Ikawa hakuna mtu anaona mwingine hapo.
There was nobody who was able to see another.
Basi wakaanza kupiga kelele, wakamuita mwenye klabu hiyo.
And they started making noises, calling the owner of the club or the pub.
Wakamuuliza mzee, wewe mbona unapima stima ya nini?
And now they wanted to complain and said to him, why are you cutting off the electricity?
Kwa nini unazima stima wewe?
Why are you cutting off the electricity?
Na unaona tunaendelea na kazi hapa.
And yet we are busy still here.
Kikombe changu kingali hakijafika nusu.
And my cup is not even half yet.
Alafu unatupimia, unatuzimia wewe.
And then you are switching off the electricity against us.
Mwenye stima akaja akasema, mimi hakuna stima nimeguza.
And the club owner said, there's nothing about electricity that I've dealt with.
Stima yote inawaka wana.
It is still on.
Kumbe watu wamekuwa vipofu wote za ile ile.
Behold, they were all blind at that moment.
Wewe.
That was so sad.
Ni stima ya huku ndani ndiye ilizimika, ya huku iko sawa ile.
It is the inside of their bodies, the electricity within them that had gone off. The outward one was still on.
Jangwa iko na vituko vingi.
Desert has a lot of amazing stuff.
Na sisi tunaishi jangwani hapa.
And we are on the desert right here.
Magonjwa, magonjwa, magonjwa.
Diseases, diseases, diseases.
Hata ukiona tunatembea magonjwa.
Even when you see us walking, we are carrying diseases within us.
Kilala usiku magonjwa.
Yesterday, diseases.
Kuna siku moja tukalala na mzee mmoja kule mkutano Marekani kule.
And one night, we spent a night with one elder in the United States when we went for a meeting.
Asubuhi nasikia Ruguri simu yangu, simu yangu.
And in the morning, an elder called, in my phone, Ruguri, and calls, come and help me.
Ruguri, njoo unisaidie. Kwani nini mbaya wewe?
What's the problem?
Akasema usiulize wewe, njoo haraka.
And he said, don't just ask too much, just come and help me.
Nikakimbia
And I rushed.
nagonga mlango.
And I knocked at the door.
Umefungwa kwa ndani.
It was locked from the inside.
Nikamwambia bwana, mimi nimekuja sasa, wewe umefunga mlango nini wewe?
And I said to him, I just came, I am here, but we have locked the door.
Akasema wewe hujui bwana, wewe hujui wewe.
And he said, you do not know.
Wacha nijikokote nione kama nitapandia kiti nifungue.
And he said, let me just, crawl and get to that, and get that seat, the chair, and open the door.
Kauliza, kwani alivamiwa na wezi usiku?
And I was like, have you been invaded by robbers at night?
Akatafuta akili akafungua mlango.
He tried all he could and opened the door.
Amelala hapo chini.
He was down there sleeping.
Nikamuuliza ni nini kiliendelea wewe?
And I asked him, what happened?
Akaniambia hakuna bwana.
And he said, nothing.
Niliamka asubuhi nikajaribu kutoka kwa kitanda, miguu yote huku huku na huku imevunjika yote.
And he said, I woke up in the morning and I tried to get out of my bed. All my legs were not working.
Siwezi kusimama.
I cannot stand up.
Hiyo ndio magonjwa mapya ya jangwani.
And these are new diseases of the desert.
Unaweza ukalala ukiwa mzima.
You may go to bed while being awake and well.
Mzee wangu ukiamka asubuhi
My elder, when you wake up in the morning, there's nobody there.
hamna mtu pale. Magonjwa mapya mengi mengi.
There are many, many new diseases.
Mengine ni ya kimwili,
Some of them are physical.
mengine ya kiroho.
Some of them are spiritual.
Ukiona watu tunatembea
When you see people, as we are walking,
na kwambia tuna shida nyingi katika maisha yetu.
we have a lot of problems in our lives.
Na ndio sababu tunahitaji kumuita Yesu.
And that is the reason we need to call Jesus.
He understands these things.
Yeye anaelewa mambo haya.
Yeye alipitia jangwani.
He passed through the desert.
Alipitia jangwani.
He passed through the desert.
Kabla hajamaliza safari kule jangwani,
Before he was done with his trip or the journey to the desert, he got a visitor.
akapata mgeni. He was the only accompaniment he found.
Ndiye tu mwenzi au mtu mwingine aliyepata kuwa naye pale jangwani.
Naye alikuwa nani?
Now, who was this person?
Yule njoka wa zamani.
The old serpent, Lucifer himself, came to visit him there
Yule Lucifer mwenyewe. Akamtembelea kule na akafungua mazungumzo na yeye.
and opened up the conversation with him.
Akamwambia, wewe bwana,
And he said to him, you, Lord,
utakufa njaa bure hapa.
you will starve to death.
Hey, 40 days hujauma kitu.
Siku 40, you have not taken in anything.
Si walisema wewe ndiye uliumba vitu yote?
They said you are the one who created everything.
Mbona hii na by the way nimeona hayo mawe njuzi bana, kweli yanakaa kama mkate.
Wow. Wow.
Kabisa mkate.
I've seen those stones recently and they look like bread, loaves of bread.
Tulienda hatua kule.
Yes.
Tulienda hatua kule.
Okay.
Pastor,
They went for the tour there.
ukiyaona yale mawe mkate kamili.
Yes, sir. When you see those stones, loaves of bread.
So shetani akamwambia, you don't have to do a big work.
And the devil told him, you don't have to.
To do a very big work.
Oh, you don't, huhitaji kufanya kazi ngumu sana au kubwa sana.
Mawe already they look like bread.
Yaya yanafanana, the stones yanafanana tu na mkate tayari.
Just sneeze one word.
Useme tu neno moja,
Yahweh, ukule baba.
they will be. And you eat.
Yesu akamwambia wewe,
And he told him, you,
wewe, nani alikwambia mtu anaishi kwa mkate peke yake?
who told you that a man should live by bread alone?
Hiyo mimi sifanyi.
I don't do that.
That's not how bread is made.
Sivyo mkate unavyotengenezwa.
Tena if it is made, it is not made by your word.
Tena inapotengenezwa haitengenezwi kutokana na neno lako wewe.
Achana na mimi wewe.
Leave me.
Akaona hapo Yesu amempata.
And he saw that he was really caught up by Christ.
Na akajua sasa hiyo ndio majaribu, watu wengi wataanguka kwake.
And he knew that this is one of the temptations that will make people, a lot of people fall on.
Kwa kutaka kula, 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 kula.
In wanting to eat, eat, eat.
Watu wamekula vitu ambavyo sio vya kuliwa.
Appetite. People have taken in and have eaten things that are not food.
Watu wameiba pesa kwa sababu ya kutaka kula.
They are not food. People are stealing money because they want to eat.
Shetani angali anatunyemelea sisi
The devil is still coming after us
kwa sababu ya hii dunia ya tamaa.
because of this world of lust.
Tujaribu, tumekula, tumekunywa vitu ambavyo havifai.
And that is the way he's tempting us to eat and drink things which are not worthy.
Kule Mwokozi wetu alishinda, sisi tumeanza kuanguka.
At that point where Christ won, we have started falling.
Alafu shetani akamwambia, we ngoja.
And then the devil told him, you wait.
Si unajua hii dunia siku hizi ni yangu.
You know nowadays that this world is mine.
Tangu ule mpango tulipanga na baba yetu kule juu siku ile.
Since that day we made a plan with our father there up there.
Yeah, na tulifanya transaction nzuri.
And we did a good transaction.
Akatransfer ownership ya hii planet kwangu.
And then he did kuhamisha umiliki wa sayari hii to me.
Lakini sina shinda kubwa.
But I don't have a big problem.
Najua kile unatafuta hapa.
I know what you are looking for here.
Fanya hivi wewe.
You do this.
Weka tu goti kidogo chini.
Bring down your knee a little bit way down there.
Unikiri mimi kama Bwana wa hii dunia.
I just accept that I am the Lord of this earth, this world.
Na tuta transfer ownership saa hii hii.
And we will do the transferring, tunahamisha umiliki, this very hour.
Hapo unaona hii ni ofisi yangu hii.
And you'll see me in my office right now.
Yesu akamwambia wewe.
And Jesus told him, you,
Wewe. Wewe. Simekwambia utoke hapa wewe.
I told you to leave me.
Wewe toka hapa Bwana.
You get out of here.
Sema hii huyu Yesu naye.
And he was like, this Jesus also.
Kumbe pale alibatizwa ndio alipewa hekima yote ya Mungu.
And when he was baptized, he was given all the wisdom of God.
Usitembee hii dunia kama hujabatizwa bwana.
And don't walk through this world before you are baptized, my friend.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wacha nikwambie nguvu yake yote ilitoka pale Jordan pale.
I'm telling you, all his power came from Jordan way down there.
Alafu akamwambia sasa wewe ngoja sasa.
And he told him, now you wait.
I know what your heart will like.
Ninajua kile ambacho moyo wako utapenda.
Pandisha yeye juu ya mnara wa hekalu.
Took him at the top of the tower
Akamwambia angalia miji yote hiyo.
and told him, just look down at all these cities,
Na hayo manyumba marefu naona hayo.
on these tall buildings that you see.
Angalia street zimejaa watu.
Look at the streets full of people.
Hawa watu wote ni wangu.
All these people are mine.
Wavulana wazuri watakao kufanyia kazi ile utahitaji.
These handsome men who can do your work and whatever kind of work you want to do.
Wasichana warembo wote ndio hao unaona wanatembea.
All the beautiful ladies that you see them walking.
Hata ukitaka kuoa watatu siku moja ni wako.
Even if you want to marry 3 of them a day, you just have them.
Shetani hana hata adabu.
You know, the devil is not even couth, uncouth as he is.
Hana hata adabu. Kamwambia yote nitakupatia.
And told him, I'll give you everything.
Lakini kumbe Yesu ametokea Jordan.
And you know, Jesus had come from Jordan.
Lakini hapa tunaona picha
But now we see a picture.
ya yale mambo shetani ametawanya katika dunia hii ya jangwa hii.
A picture of the things that the devil has distributed and put them all over the world of wilderness, the wilderness of this world.
Tamaa ya maisha.
The lust of life, the desires of life, desire of appetite.
Tamaa ya maisha. Tamaa ya kula. Paka unataka kula vile hata Mungu mwenyewe angeogopa kugusa.
You want to even eat those things that even God himself will be scared of touching.
You want to own everything.
Unataka kuwa na kumiliki kila kitu.
Na una hata miaka ya kutosha ya kufurahia hizo vitu kama ungepewa.
You don't even have enough years of life to celebrate or enjoy those things.
How many? How many years do you have?
Una miaka mingapi?
Kama ni maji, kunywa maji, enda ulale kwa shukrani mzee.
If it's about drinking water, take in your water and go sleep.
Yeah, that could be your last cup.
Hiyo inaweza kuwa kikombe chako cha mwisho.
Bas. Yesu akashinda shetani pale jangwani.
And Jesus conquered the devil at the desert.
Na alishinda shetani kwa ajili yetu.
And he conquered the devil for us.
He is telling us, where I conquered, you can also conquer in my name.
Aha, anatuambia niliposhinda na wewe unaweza kushinda kwa jina langu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ai, hata nimeanza kusikia kiu kwa sababu ya hii jangwa. Acha tuguze hii maji kidogo.
I began feeling thirsty because of this desert.
Imekuwa kali zaidi hii jangwa hii.
The desert is very hard.
Kama Yesu angepata chupa moja peke yake kama hiyo,
If Jesus would have had only one bottle of water like this one,
angeburudisha moyo wake.
he could have been very much relaxed.
Lakini jangwa yake ilikuwa mbaya.
But his desert was worse, very bad.
But let me tell you, even this jangwa we live in is not better.
Nikwambie hata hili desert where tunapoishi ni sio bora hata kidogo.
It is just because we do not understand it.
Ni kwa sababu hatuielewi tu hatuielewa hali ya jangwa hili.
Ours is even more elaborate these days.
Letu kama lilivyo jangwa hili ni lina vitu vingi zaidi.
It has been decorated over years.
Limekuwa likipambwa baada ya miaka mingi sana.
Vitu vingi bandia tupu vimejazwa hapa,
A lot of fake and artificial things have been filled up in here,
which are stealing our hearts
ambavyo vinaiba mioyo yetu kwa urahisi sana, kwa urahisi sana.
very easily. Very easily. Vingine vitu vya dunia hii vimekuwa posted even into the church itself.
Na other things of this world vimewekwa katika makanisa kabisa.
You don't have to even go out there.
Huhitaji hata kutoka nje kule, vipo ndani humu
They are inside here in many forms.
kwa namna nyingi.
Unless you have been baptized,
Usipobatizwa,
mambo yako hayataenda vizuri.
your things may not go right.
You know, there is this story I have told many people before. I don't know, maybe you have heard me say this, but let me tell you, there is one time I knew our life was coming to an end.
Nimewahi kukieleza hiki mara kadhaa kabla, lakini sijui kama niwahi kuambia. Kuna wakati mara moja niliwahi kupata hatua ambapo nilifikiri maisha yetu yamekomea hapo sasa.
Barabarani kule Uganda, ninyi watu wa Uganda mko hapa, sikizeni hii.
Yeah. Those of you from Uganda, you can listen to this story very carefully.
Lakini ni miaka ile bado hamjazaliwa ninyi.
And it were those years when you are not born as yet.
Ile miaka ya Idi Amin yule.
Hey, those years of Idi Amin, I was not even there yet.
Wengi wenu hata hawajasikia habari yake.
Some of you have never heard about this yet.
Unajua, nimeshangaa kuona vile miaka inakimbia haraka.
I'm so surprised to see how years run over very fast.
For me, when you talk about Idi Amin, it's like yesterday.
Unaponizungumzia juu ya Idi Amin, kwangu mimi naona kama ni jana tu.
Idi Amin alikuwa dikteta hatari sana huyo.
Idi Amin was a very harsh dictator.
Na Idi Amin angekaa Uganda akihangaisha watu miaka mingi.
And Idi Amin had stayed in Uganda terrifying people for many years.
Lakini akafanya mistake, akafunga kanisa la Waadventista wa Sabato.
But he made a mistake, kosa, and closed down the Seventh-day Adventist Church.
Mungu akamwambia, ulikuwa ukijaribu mambo lakini hili umeguza leo, basi limetangaza mwisho wako.
And God told him, you have been trying things, but on this one, this has declared your end.
Hili sio kanisa la kuchezea chezea hili.
This is not a church to play around with.
Kama unataka mchezo, toka nje, fanyia mchezo kule, ukimaliza rundi hapa ndani pole pole.
If you want to make some games, go out there, do your games, but come slowly back in here.
Kama una siasa unataka kupiga piga, jaribu nje, ukimaliza rudi hapa.
If you have some politics you want to play around with, go out there, try them, then come back in here.
Hey. Ili kanisa ndio mboni ya jicho la Mungu.
This church is the eyelid of the Lord God himself.
Haleluya Baba. Hey. Usikalete mzaha hapa ndani hapa.
Do not play with this church inside here.
Hapa kama unataka kujionyesha ujuzi wako, sio hapa ndani.
If you want to show how smart you are, it's not inside here.
Hapa ni jina moja tu tunatukuza hapa ndani ya hili kanisa.
There is only one name that we praise in this church.
Hey, haleluya kanisa la Bwana Baba.
Hallelujah, God's church.
Jina moja, jina moja.
One single name.
Na hakuna competition ya hilo jina na lingine, nothing.
And there's no ushindani between this name, jina hili na lingine.
Let me tell you that name is powerful.
There's nothing. Jina hilo nakuambia lina nguvu.
Na niliona ushuhuda huo barabarani Baba.
I saw this witness on the testimony I got on the road.
Siku hizo nilikuwa nasoma kule chuo cha Bugema.
Those days. I was a student at Bugema College, my college.
Siku mbaya sana katika nchi ya Uganda, hakuna usalama, kila mtu ana bunduki, kila mtu anaua mwingine for no reason.
Bad days in the times of Uganda that time, and everybody would kill anybody else, and they had guns all over the place.
Hata mimi nilijaribu kusomea mahali. That place was bad.
I tried also to go to some schools. That was very good.
Kupita barabara kutoka Bugema kufika mpaka Busia mpakani Kenya ilikuwa story.
But the road from Bugema to Busia at the border, ilikuwa ni kitu cha ajabu.
So siku hiyo moja hiyo
And this one day,
shule ikafunga kule.
and the college was closed down for the holidays.
Na unajua ukiwa mbali na nyumbani kuna hamu kubwa ya kwenda nyumbani na kuona watu.
And you know, when you are far off from home, you have that desire burning in you to go home.
Walituambia barabara ni mbaya, haina usalama, lakini nikasema nitaenda tu.
They told us the road is not secured, it's not peaceful, but I will go. I said, I will definitely go.
Tukashikana wanafunzi kadhaa kutoka Kenya.
So we came together and we decided to travel to Kenya.
Tukasema tutaenda Kenya.
We said we will still go back to Kenya.
Basi tukaanza safari.
And so we started off our journey.
Tukaingia kwenye inaitwa nini?
Matatu?
Matatu.
We went into these matatus,
Hapa zinaitwa nini hapa?
daladala,
Ndalandala. Tukaingia kwenye ndalandala.
and went into a daladala.
Na tukajaa vizuri tu.
And we were so well filled up in it.
Safari ikaanza.
And we started the journey.
Tukafika mahali hatujaenda mbali, tukakuta barabara imefungwa na miili ya watu.
And we didn't go too far. We found the road blocked down by bodies, dead bodies which were placed on the road.
Wameuawa tu a few minutes before. Hatuna mahali pa kupitia.
We did not have a place to pass by.
Dereva akasimamisha gari akasema, tokeni muondoe miili tupite.
And driver stopped the vehicle and said, you can come out of the vehicle and help pulling out the bodies off the road and we may pass.
Yeah. Tutafanya nini? Tunataka kwenda nyumbani.
What can we do? And yet we want to go home.
Tukatoka.
So we got out of the vehicle.
Wawili tunashika miguu mbili.
And so we are holding, two of us holding the legs and the head and the hands and pulling him.
Wengine wanavuta huku na wengine wanavuta huku. Basi gari barabara ikifunguka tunarudi, gari inaendelea.
And so we get back to the vehicle and go on with the trip.
Tulienda safari ndefu tukifanya hivi.
We went for a long journey, a long time doing that.
Kabla hatujafika mpakani,
Before we got to the border,
tukakuta kizuizi kimoja hatari kibaya zaidi.
we found one barrier.
Miili zaidi ya 100 wameuawa a few minutes before. Hapo.
We found more than 100 corpses.
Miili imejaa pale, imejaa hapa, imejaa hapa, imejaa pale.
Wameuawa, they were killed. They were right there,
Askari jeshi, ni askari jeshi.
piled up. And there was an army man.
Na hawakuwa wakiua watu for any reason.
And they were not killing anybody kwa sababu yoyote ile.
It was their pleasure to kill.
Ilikuwa ni furaha yao, ni anasa yao kuua.
Maana wana bunduki, they have the guns.
Walikuwa na silaha na bunduki.
Of course they also want to take things from people.
Ni kweli kwamba walikuwa wananyang'anya watu vitu, waporaji.
Maana wanaua, wanachukua viatu.
They kill you, they take off your shoes,
Wanachukua jacket na pesa yako.
and they take your coat and your money, off they go.
Basi tukakuta wameua hawa.
And we found they had killed these people here.
Na tulipokaribia wakaanza kusimamisha gari letu.
And when we got closer to them, they started ushering us to stop.
Bunduki imeshikwa tayari.
They had their gun, the barrels directed to us.
Basi nikaambia mwenzangu tumekaa na yeye, nikamwambia imeisha leo.
And I told my friend I was sitting with in the vehicle, I said, now this is an end for us.
Nikamwambia imeisha.
I told him, it's over.
Akasema uko right.
And he said, you are right.
You are right.
You are right. Uko sahihi.
Basi dereva akasimama.
And the driver stopped.
Hakuna mtu akucheka pale.
And nobody was laughing.
Basi wakasema sasa fungua mlango.
And he said, open the door.
Toka nje haraka.
Get out real quick.
Nilikuwa nimekaa karibu na mlango.
And you know, I was sitting closer to the door.
Nikaanza kujipanga panga hapo bila kujua mchezo hakuna hapo.
And I started collecting myself, knowing there's no joke here.
Askari mmoja akaja akanishika hapa shingoni hapa.
Hey, one soldier came and grabbed me by the neck right here.
Akaniuliza, wewe unaelewa kile tunasema?
And he asked me, do you understand what I said?
Wewe ni mjinga kabila gani wewe?
You are very stupid.
Akavuta mimi akatupa mimi, nikaenda kuanguka karibu kilomita 1.
And he threw me off the vehicle.
Kaingia kwa manyasi huko, nikasema asante sana, nikaingia huko ndani ya
And I went into the grass and I said, thank you very much.
Kaomba Mungu, nikamwambia saidia yeye asahau kabisa niko huko.
And I prayed to God. I said, please help him to forget that I'm right down here.
Kwa naangalia pole pole kutokea kwa manyasi nione ni nini kinaendelea kwa gari.
And I was watching from a distance from the grass and seeing what was happening at the vehicle.
Watu wametolewa nje wote.
Oh, people were pulled out, every one of them.
Kaambiwa pangeni mstari hapa.
I were told to line up.
Kila mtu ashike kitambulisho yake.
Everybody had to hold his thing.
Na pesa yote iliyo mfukoni toa ushike hivi.
If you have the money, just pull it out and hold it in your hand.
Nikiwa huko kwa manyasi nikagusa mfuko wangu.
And when I was there in the grass, I held up and I found my money was still there in the pocket.
Kakuta zangu zingali kwa mfuko tu. Nikamwambia Mungu saidia tu asikumbuke hii.
And I said to God, please help them not to forget, to remember that I'm down here.
Lakini nakwambia kulikuwa askari mmoja mbaya zaidi.
And you know, there was one weird, wild soldier.
Na ndiye alinitupa huko huyo.
And he's the one who threw me away into the ground.
Akaniuliza, na wewe
And he said, you,
umepanga kukaa huko mpaka lini?
how long are you going to stay down there?
Mjinga wewe.
You stupid.
Fanya haraka uje kwa mstari hapo.
You quickly come back to the line here.
Basi nikajua yangu imeisha tena.
And I said, it's over again now.
Sasa nikajikokota tu pole pole.
And I dragged myself slowly.
Nikamwambia mzee, ni mguu ulikuwa unauma hapo.
And I said, you know, my leg, my leg.
Mguu gani inauma?
And he said, which leg?
Hii ya pande hii.
I said, this one.
Kapiga shuti hiyo mguu.
And then he kicked that same leg.
Ule kabisa wewe.
Yeah, you are so stupid.
Unasema uongo ya nini mchana wewe?
Why are you lying to me?
Simama hapo haraka.
Stand up right there.
Na ushike kitambulisho na pesa.
And you know, take off your identity and your money.
Basi katoa kitambulisho nikashika.
I was holding my identity and money.
Na pesa nimeshika.
And you know, I was holding my identity.
Alafu wakaanza kutembea sasa kutuangalia kwenye mstari.
And they now were checking us out on the line of the fallen.
Kanikuta hapo nimesimama, akaniuliza kitambulisho iko wapi?
And he came to me and he said, where is your identity?
Sema ndio iko hapa mkubwa, iko hapa mheshimiwa.
And I lifted up. It's here, it's here, it's here.
Kachukua akaangalia, akatupa tena ikaanguka huko barabarani huko.
And he took it and threw it away on the road.
Na pesa iko wapi?
And where is your money?
Ikasema ndio hii.
And I said, this is it.
Kanyakua haraka, kaingiza kwa mfuko, akanichapa kakofi kabaya zaidi hapo hapo.
And he took the money, grabbed off from my hand, and then slapped me.
Kauliza sasa, na nimetoa pesa, sasa kofi nayo ni ya nini?
And I asked myself, I've given you the money.
Jangwa haina utaratibu, haina sheria.
Why are you smacking? It was a desert has no rule.
Jangwa ni mbovu sana. Basi amesimama kama askari,
And that was it. And you're standing up like a soldier.
wakapita, wakasikia wakichapa huyo wa nyuma hapo,
They passed. And I heard them giving strokes to the one behind me and giving strokes to the other, and then another and another.
wakaendelea mbele, wakachapa, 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 wakachapa. Kuna mmoja sijui walimuonaje, walimkuta jamaa moja pale kwenye mila zao alikuwa amekatwa usoni huku, ilikuwa njia moja ya kutibu watoto, akakatwa uso. Wakamuuliza, wewe kwa ni nini ulifanya ili ukatakatwa namna hii wewe?
And you know, they found this one whose customs in where he came from, they had the marks of cuts on the face.
Sasa kaanza kusema unajua ni zamani, zamani.
And they said, and then they asked him, why do you have these marks here?
Akaulizwa zamani gani? Wewe lazima uwe jambazi baya wewe.
He said, this happened to me in the life. They said, no, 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 no. You can give us stories. You must be a robber.
Kuna mtu anaweza katakatwa hivi akiwa mtu mzuri.
There is nobody who can have these cuts on the face and yet he's a good person.
Chapwa makofi mbaya sana yeye.
And was slapped so badly.
Nikahurumia yeye, lakini nitafanyaje?
I was so sympathizing with him, but said,
Wakaenda karibu hapo mwisho
and when they almost got to the end,
nikasikia kelele ya aina nyingine.
and I heard another different noise.
Walienda wakamfikia kijana mmoja tulikuwa tunasoma naye darasa moja.
They got to one of the young people who were my classmate.
Kumbe yeye hakutoa kitambulisho na pesa.
He did not give, he did not pull out his identity and money.
Amesimama hapo bila kitu mkononi.
He was standing without anything in his hand.
Amekasirika kupita hawa wote.
And he was angry more than these soldiers.
Wakamuuliza, wewe wapi kitambulisho?
And they asked him, you, where is your identity?
Akauliza, kitambulisho gani?
He said, what identity?
I was hearing.
Nilikuwa nasikiliza.
Akauliza, ni kitambulisho gani mnauliza?
And he said, what identity are you looking for?
Kwani mlinipa kitambulisho yenu nini?
Did you give me your identity?
Hey.
Hey.
Nikamwambia Mungu saidia huyo.
I said to God, please help him.
Okoa yeye haraka.
Save him fast.
Huyu sasa ndiye ataharibu mambo yote.
This man is going to spoil everything.
Wakamuuliza, oh, wewe
And they asked him, you,
what are you, unazungumzaje?
how do you speak like that?
Pesa ziko wapi?
Where is your money?
Akasema mimi sina pesa ya mtu.
And he said, I have nobody's money.
Kwani ninawekeanga ninyi pesa?
Did I keep your money? Did I keep the money for you?
Saa hiyo bunduki zote zinaelekea yeye hivi.
And the barrels, the guns were directed to him at this moment.
Hata komanda wa hiki kikosi akatoka kule akaenda huko nyuma kuona who is this.
And the commander of this group of the soldiers went behind and looked around and see what kind of person.
Wote wamejawa na mori hatari.
And they were all angry, upset.
Zaidi ya watu 100 hawa watu askari wengi zaidi.
These soldiers were so many, more than 100 of them.
Wakapitia hapo, nimesimama mbele hapo.
And they passed through where I was standing,
Kurudi nyuma kule huyu aliko.
going to where this guy is answering rudely.
Wakamuuliza, wewe are you all right?
And they asked him, Uko sawa sawa?
Akasema kuliko ninyi wote.
And he said, more than all of you.
Maana shinda nimegundua you are all fools, wote wajinga.
Because the problem I've discovered, ninyi wote wapumbavu.
Na hamjui kile mnafanya hapa.
And you do not know what you are doing here.
Hata hamna adabu kuniuliza pesa na kitambulisho mimi.
And you have no shame asking me for the identity and money.
Na kunielekeza tu bunduki ambao hatuna kazi.
And you are directing me to the barrels of the guns that are useless.
Wakamuuliza bunduki hazina kazi.
And they said, the guns are useless?
Akauliza kazi gani na mjafanya tangu saa ile mlianza?
What kind of a work, and you've not done it since you started speaking?
Akasema sikia, kama hamna habari, mimi nilikufa miaka 2000 iliyopita msalabani Kalvari na Yesu.
And they said, you listen. And he said, listen, if you don't know.
Oho, wewe bana, wewe.
And he said, listen to me, I died 2,000 years ago at the cross at Calvary.
I'm telling you. Na mimi mkiniona hapa siishi tena, Yesu ndiye anaishi ndani yangu.
And if you see me now, I am not the one living. Jesus lives in me.
Na ikiwa hamuelewi, fyatua hizo risasi muone.
If you don't understand, You can release your bullets and see.
Wakasema hiyo hatujasikia hiyo.
And they said, we've never seen this one.
Bwana asifiwe sana.
May the Lord be praised.
Na kijana akaendelea akamwambia, mimi nilibatizwa.
And the young man went on. And he said, I was baptized.
Mimi nilibatizwa.
I was baptized.
Na nilipobatizwa nilizikwa katika maji.
And when I was baptized, I was buried in the water.
Nikaacha utu ndani ya maji.
And I left my human nature in the same.
Nikaamuka na upya wa maisha.
I woke up with a newness of life.
Huu mwili sio ule nilikuwa nao siku ile.
This body is not the same one I had that time.
Wewe jaribuni risasi yenu hiyo.
You try now your bullets.
Komanda akasema ngoja wewe.
And Commander said, you wait, hold on a minute.
Ngoja. Ngoja, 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 ngoja.
Hold on a minute.
Rudia kitu moja nisikie vizuri.
Can I listen and hear that properly?
Ati ulisema uliisha kufa.
And you, did you say you died?
Yeah? Yeah?
Yeah. What?
Uliisha kufa.
You died?
Akasema zamani.
He said, long time ago.
Miaka mingapi ulisema?
How many years ago?
2000.
2,000.
Kwa hivyo saa hii wewe hauko hai.
And so at this moment, you are not alive.
Akasema nilikufa. Mnaelewa maana ya kufa?
And he said, you don't understand what it means by dying.
Komanda akarudisha bunduki nyuma.
And Commander took back the barrels of bullets, I mean the guns back,
Akaambia askari,
and told the other soldiers,
ninyi sijui kama mlijua huyu amekufa, mimi sikujua.
I don't know whether you knew this guy died. I did not know.
Lakini kama hivyo ndivyo alivyo baba,
But if that's the way he is,
sisi tunaomba msamaha.
we are asking that you forgive us.
Hatukai hapa kuua walioisha kufa kitambo.
We are not here to kill those who died long time ago.
Na hiyo miaka nayo ni mingi.
And those years are too many.
Hiyo uliokufa hiyo.
Those years that you have been dead since.
Ati unasema ulikufa ndani ya nani?
You said you died inside, in who? In who?
In Jesus Christ.
Ndani ya Yesu Kristo.
Ya?
Huh?
Yuko wapi yeye siku hizi?
Where is he nowadays?
Akwambia achana na hiyo.
And he told them, leave that alone.
Hiyo hamwezi elewa.
You may not understand.
Kile nataka muelewe ni kwamba this guy you are looking at is not alive.
What I want you to understand, huyu mtu mnayemtazama hayuko hai.
Basi wakamwambia kama ni hivyo,
And they told him, if that's the case,
njoo baba uingie kwa gari.
come and get into the vehicle.
Ingia kwa gari.
Enter into that vehicle.
Wakamuingiza vizuri, akaenda akaketishwa
And they took him into the vehicle and let him sit like a king.
kama mfalme. Walipokuwa wanarudi, nikawaambia unajua hata mimi nilikufa.
And when they were coming back, I told them I also died.
Wakasema wewe
And they said, you are cunning, you.
mjanja wewe. Ulikufa lini na wewe ukusema?
When did you die and you never said it?
Na kwambia nikachapa makofi wewe.
And I was really slapped.
Wewe kaambiwa ingia kwa gari haraka umwende.
You get into the vehicle real quick.
Utapona tu kwa sababu ya mwenzako, lakini sio yako wewe.
You'll survive because you're a fellow, but not you.
So wakaenda kwa kila mmoja wakipiga mateke na makofi na tukasukumwa kwa gari.
And they went through everybody, kicking them and throwing them into the vehicle.
Tulipoingia kwa gari, mimi sikutaka kukaa karibu na huyu mtu.
When we went into the vehicle, I didn't want to sit closer to that young man.
Kwa namwangalia akiwa mbali.
And I was looking at him from a distance.
Nikiuliza huyu mtu tunasoma naye,
And I was asking myself, this man we are going to school with,
kumbe yeye imani yake na yetu ni tofauti.
his faith and ours is different.
Wacha niwaambie watu wa Mungu,
Let me tell you, people of God,
haya mahubiri mnaona tunahubiri
these preachings that you see us doing
yanaweza yasiokoe watu wote.
may not save all people.
Italingana na vile utayapokea mwenyewe.
It will depend with the way you receive them yourself.
So sisi tukaendelea na safari, na mtu aliyetuokoa ni huyu rafiki yetu.
And so we went on with the journey, and the one who saved us was that friend of ours.
He confessed his death in Christ.
Alikiri imani yake katika Kristo.
And he confessed the power of baptism in Jesus' name.
Na alikiri nguvu ya ubatizo katika jina la Yesu.
Yeye akawa ndiye pila yetu.
And he became our ngome, nguzo.
Askari walibaki hapo kama wapumbavu,
And those soldiers remained there like fools,
wakishangaa vile mtu aliyekufa anaweza akawa anatembea.
and thinking and being amazed how a person who died will still be walking.
Hiyo ni siri ya wokovu hiyo.
And that's a secret of salvation.
Na usipofahamu hiyo,
And if you don't understand that,
wakati wa shida utajua maelezo.
in the time of trouble, you will not understand how to explain.
Let me go to the text and I finish quickly. It's a short one.
Ngoja niingie kwenye fungu na nitamaliza upesi, ni fupi.
Tulisomewa ya kwamba pale Jerusalem
We received the reading and we heard the reading that there in Jerusalem,
kulikuwa na sikukuu siku hiyo,
there was a celebration that time.
na watu wengi wengi wa mataifa mengi walikuja Jerusalem.
And many people from various and many nations had come to Jerusalem.
Na hapo karibu na kiingilio cha mji tunaambiwa kulikuwa na kitu kinaitwa kwa, ngoja tuone lugha yake hii.
And inaitwa bwawa.
Well, inaitwa pool, lakini sidhani ilikuwa pool.
It's called a pool, but it's not necessarily like a normal pool.
Na ilikuwa inaitwa Bethesda kwa Kiebrania.
And it was called in Hebrew Bethesda.
Na ilikuwa imezungukwa na 5 covered colonies.
And it was covered with tower tano.
Yeah.
Yeah.
Verse 3 inasema,
Fungu la tatu says,
here a great number of disabled people used to lie.
anasema hapa watu wengi waliokuwa hawajiwezi, wagonjwa walikuwa wamelala,
There were blind people,
walikuwepo vipofu,
there were lame people,
walikuwepo viwete,
there were paralyzed people.
watu waliopooza,
And there was one guy also there who was very unique
na kulikuwa na mtu mmoja pale ambaye alikuwa wa pekee sana,
because he has been lying there for 38 years.
kwa sababu alikuwa amelala pale kwa miaka 38.
But what we are hearing here is that the reason why these people were always gathered here
Sababu ni kwamba inayotajwa hapa kwa nini walikuwa wanakutanika na kulazwa hapa,
with all these conditions of illnesses
pamoja na hali zote hizi za magonjwa,
was because there was a time.
ni kwa sababu kulikuwa na wakati, na ninaipenda hii ya kwamba kulikuwa na wakati,
And I like that. There was a time. There was a certain season.
kulikuwa na kipindi fulani, si wakati wote.
Not all the time. These things don't happen every time.
Mambo haya hayatokei wakati kila wakati.
You are not going to have meetings every day.
Hutakuwa na makambi kila siku,
But even if you hand them every day,
lakini hata kama ungekuwa nayo kila siku,
you are not going to be hearing what you are hearing every time.
hutaendelea kusikia kile ambacho unakisikia sasa kila siku.
Maandiko yanasema there used to come an angel,
The scripture says kulikuwa kawaida na malaika aliyekuja,
a certain angel.
malaika fulani
I don't know his name.
ambaye jina lake silijui.
The Bible doesn't give us his name.
Biblia haitupatii jina lake,
But he was a special messenger
lakini alikuwa mjumbe wa pekee maalum
who used to come during that particular season.
aliyekuwa akija wakati huo au kipindi hicho hasa.
Na alikuwa na jukumu moja tu.
And he had one responsibility.
This is very interesting.
Hiki kinavutia.
Without talking to anyone,
Bila kunena kwa yeyote,
alikuwa anakuja anaingia kwa maji na kuyatibua.
he would come into the water and stir it.
I don't know what that means, but I can guess it for you.
Ni sijui kwamba alitumia nini, lakini naweza kukisia kwa ajili yako.
Unapoenda hospitali unapewa dawa ya maji.
When you go to the hospital, you are given some water medicine,
Unaambiwa kabla hujakunywa tikisa chupa.
the liquid medicine that you are told to shake it before you drink.
Hii kisima kilikuwa kama chupa ya malaika,
This pool was like a bottle of the angel,
full of medicine.
Ilikuwa imejazwa mchanganyiko.
Alikuwa anatoka mbinguni na madawa aina nyingi ya magonjwa yote.
He would come from heaven with various medicines of every disease.
Kuja anatupa huko ndani ya maji.
He could come and throw the medicine into the water,
Alafu anaingia ndani na anatibua maji ili dawa ichanganyike mzuri.
and he would shake the water really good in the pool.
Na kitabu kinasema ukijitupa hapo,
And the book says when you threw the person in there,
it doesn't matter what sickness you had,
haikujalisha kwamba anaugua ugonjwa gani, you were healed at that very moment.
unaponywa instantly saa hiyo hiyo. Hallelujah.
Hallelujah.
Alikuwa malaika wa kuponya.
And that was the angel that was a healer.
Lakini you needed to jump into the water after it has been agitated.
Lakini ilikupasa urukie ndani ya maji mara baada ya yale maji kutibuliwa.
I like the word angel.
Ninapenda neno malaika.
The word angel simply means messenger.
Neno malaika linamaanisha tu mjumbe.
As I stand here now,
Ninapokuwa nikisimama hapa sasa, kama hujui, mimi ni malaika, mimi ni malaika, mimi ni malaika.
if you don't know, I am an angel. I'm an angel. I'm an angel. Oh, you may not know, I'm a messenger.
Unaweza usijue, mimi ni mjumbe.
Na nimekuja kutibua maji ya maisha yako.
And I have come to stir the water of your life.
I have come to cause discomfort.
Nimekuja kusababisha hali ya kutokuwa na kustarehe.
If you thought everything was going on well,
Ikiwa ulidhani kila kitu kinakwenda sawa sawa,
I have come to tell you no.
nimekuja kukuambia la,
You need to examine yourself
ya kupasa ujichunguze tena
and make your path straight.
na kunyoosha njia yako.
This is the time of self-examination.
Huu ni wakati wa kujichunguza au kujitathmini binafsi.
I am disturbing your water.
Ninatibua maji yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, I am doing that and I have no apologies to make.
Ni kweli ninafanya hilo na wala siombi radhi,
Because you need to be healed immediately.
kwa sababu ya kupasa uponywe mara moja.
Kwa hivyo ukisikia magonjwa yamejaa kwa mwili
So if you sense that you have diseases filling up your body
na mengine yamejaa kwa roho,
and others are filling up your heart,
sheria ya uponyaji inasema
the law of therapy says
malaika akishatibua maji,
after the angel had stirred the water, you jump into the water.
ruka ndani, ruka ndani ya maji.
Jump into the water.
Haleluya, kanisa la Mungu, ruka ndani, ruka ndani.
Hallelujah, the God's church. Jump into the water.
Usianze kuuliza ni madawa gani ya malaika amekuja nayo.
Don't start asking and inquiring as to what kind of medicine that the angel came down with.
That is not your business.
Hiyo sio kazi yako.
Hiyo ni business ya aliyetuma malaika.
That is kazi ya malaika, the angel was sent.
Haleluya. Haleluya. Alafu wale walio siku hiyo ilihitaji mtu mmoja wa kwanza ndiye aliponywa, wengine wamechelewa.
And you know that what happened was that the first person who dropped into the water was the one healed and the other ones were late.
But that was the time of the angel.
Maana huo ndio ulikuwa wakati wa malaika.
I thank God that we are not dealing with an angel today.
Ninamshukuru Mungu ya kwamba hatushughuliki na malaika wa namna hiyo leo.
We are dealing with the Son of God himself. Hallelujah.
Tunashughulika na mwana wa Mungu mwenyewe.
Yeah. His power is unlimited.
Hii nguvu yake, uwezo wake hauna kikomo.
He does not heal one only.
Haponyi mtu mmoja peke yake.
If all of us jump into the pool, we will be healed all together.
Wote wanaotumbukia ndani ya hicho kisima wanaponywa pamoja.
Yeyote apendaye
Hawahitaji kufa.
aponywe leo. Ruka kwa maji.
Ingia, get into the water right now.
Ruka kwa maji. Ruka kwa maji.
Just jump into it.
Ruka kwa maji.
Jump into the water.
Lakini najua sio wote tutaruka.
But I know it's not all of us that will jump into it.
Hapo hapo kando kando ya kisima kulikuwa na jamaa moja hapo hapo.
Right there besides the pool, there was somebody.
Wacha niwaambie habari yake nimalize.
Let me tell you about him and be done with it.
Huyu jamaa alikaa hapa miaka hivi, mnajua miaka 38 ni kusema nini?
Do you know how long is 38 years?
Ni kama miaka 21 na 22.
It's like one group of 20 years and another group of 20 years.
Minus 2 only.
And unaondoa tu mbili.
Na amekuwa hapa.
And he has been there.
Hajaponywa yeye.
And he has not been healed.
Let me tell you, there are people who will never be healed.
Ninakwambia kuna watu ambao hawatapona.
People who will never be healed.
Watu ambao kamwe hawatapona.
Yesu akamkuta hapo.
Jesus found him there.
Limelala hapo kwa mkeka.
He was laying down there.
Limezeekea pale.
And he was getting old right there.
Aliogi.
It's not getting better.
Linanukia pale tu kwa mkeka yake.
And it's not washed and he's just stinking. He's stinking there.
Yesu akamuuliza, na wewe, how long have you been here?
And he is asking, what? Umekuwa muda mrefu kiasi gani hapa?
Akasema, baba, nimekaa hapa miaka 38.
And he says, I've been here for 38 years.
Na haujaponywa wewe?
And you have not been healed.
Akasema, mimi niko na shinda baba.
And he said, I have a problem, Master.
Wale watu hawaokolewi, they always have an explanation.
And those people were not saved. Daima wana maelezo.
Akasema, mimi sina mtu wa kunitupa kwa maji haya.
And he said, I have nobody. Well, nobody to throw me into the water.
Yakitibuliwa mwingine ameenda mbele.
When it is stirred up, somebody goes ahead of me.
I have to wait for another day.
Ninasubiria zamu nyingine, siku nyingine.
You know the Bible is a summary, it's not the whole story.
Hizi unajua kwamba Biblia ni mutasari, sio kisa chote.
Unawezaje ukakosa mtu mmoja for 38 years?
How can you miss one person kwa miaka 38?
Are you sure ni watu walikuwa na shinda au ni yeye?
Je, una hakika? Are the people who had the problem or it's himself?
Do you know there are people you cannot help?
Je, wajua ya kwamba kuna watu ambao huwezi kuwasaidia?
Watu wengi walikuwa wanajitolea kumsaidia huyu mtu.
Many people volunteered to help this man.
Ukimgusa mguu anasema, usiguze pande ya mguu.
When they touched his leg, he said, oh, don't touch me.
Huku ndio kunauma zaidi huko.
This is aching more than the other.
Wanaacha huko.
They leave him.
Wanageuka mgongoni.
And they touch him at the back. And they just, that is what was about to kill me at night.
Anawaambia huo ndio karibu niue usiku. Msiguze huko.
Don't even go there.
Mzee.
Hey, elder.
Wakijaribu kichwa.
And when he tried, he's touching his head.
Mama yangu kabla hajafa alisema mtu asiniguze kichwa.
My mother, before she died, she said, don't touch my head.
Familia yetu hatuguzangi kichwa sisi.
And in my family, nobody touches the head. Huh?
Watu wakajaribu masomo yote ya kusaidia huyu mtu.
And they tried every lesson to help this man.
Asaidiki.
He is not easy to help. He cannot be helped.
Asaidiki. Amekataa kusaidiwa.
He is not ready to be helped.
Watu wakachoka na yeye.
And they got tired of him.
Wakamwambia shauri yako wewe.
He said, it's just upon you.
Yesu akamkuta hapo.
And then Jesus finds him there.
How long have you been here?
Umekuwa hapa muda mrefu kiasi gani?
38 years.
Miaka 38.
Why?
Kwa nini?
Sina mtu.
Nobody. There's nobody. I don't have anyone.
Sasa anatupia watu shinda zake.
And how he is throwing blames to people.
Kanisani nimekutana na watu kama hao.
In church, you've met and we've met people like those.
Ukimfungulia fungu, anakwambia usipoteze muda, paza hilo niliisha soma kitambo.
When you open the verse for him, he says, oh, Pastor, don't waste your time. I read that verse long time ago.
Nilikuwa na pastor mzungu miaka 10 iliyopita, akahubiri hapo nikatosheka. Don't waste your time.
And I had a pastor who is a white man preached about that long time, 10 years ago, and usipoteze muda.
Unajaribu kumfundisha kawimbo
And you try to teach him a song, a grace, a song which tells of the grace.
kaneema, anakuambia bana, you know my father was a pastor.
And they say, my baba yangu alikuwa mchungaji.
Hizo ndizo nyimbo tulianza nazo when I was young.
These are the songs we started with nilipokuwa kijana.
Hivi wewe Pastor Ruguri ulizaliwa kwenye hii kanisa?
Pastor Ruguri, were you born in this church?
Unamwambia Allah.
And you say, no, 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 no.
La, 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 la. Akasema mimi nilizaliwa kwa kanisa hii.
He says, I was born here.
Sasa kitu gani utaniambia baba?
What can you tell me now?
Niache kwa amani.
You leave me in peace.
Mtu kama huyo utamfanya nini mzee Mganda wewe?
Elder, how can you help this kind of a person?
Ukipindua huku anajua.
When you twist it this way, he knows.
Ukimwanza mgongoni ndiye fundi wa migongoni huko.
When you go to the back, he knows the backs.
Huyu watu wataokolewa wote, atabaki hapo peke yake.
And this person, everybody will be saved and he will remain there himself.
Akikuandithia vile mama yake alikuwa deacon wa kwanza miaka ya 60.
If he explains to you how his mother was a deaconess back in the 1960s,
Unahurumia mtu kama huyo mpaka unachoka na huruma, unaachana naye.
You have a compassion over such kind of a person until you get tired and leave him.
Na mtu kama huyo ukicheza kukaa karibu naye miaka mingi, utakuta mnalala naye kwenye mkeka wake ule.
So if you play with such kind of a person for a long time, you will ultimately find yourself lying down with him right down there on the mat.
Are you church hearing me?
Kanisa, unanisikia?
Nimekutana wengine nawaambia bana, batizweni kwenye makambi haya.
I've heard some other people. I tell them, get baptized in these camp meetings.
Wananiambia Ruguri, wewe umechelewa.
And they say, Ruguri, you are late.
Mimi nilishabatizwa kwa kanisa langu.
I was already baptized in my church.
Ubatizo gani?
What kind of baptism?
Walimwagia mimi maji ya kichwa.
They had some sprinkles on my head.
Biblia haisemi vile mambo ya ubatizo.
And the Bible does not say that about baptism.
Lakini hata kama ulitumbukishwa kwa maji,
But even if you were actually immersed in the water,
ni mafundisho gani baba ulikuwa umefundishwa?
it is what kind of teachings did you have?
Sabato ya kweli umeishajua?
Doctrines. Did you know the true Sabbath?
No.
Hapana.
Unajua mambo ya wafu wanaenda wapi wakifa?
Do you know where the dead go? Where the sijui.
Hapana. Unajua maneno ya hekalu la mbinguni?
Do you know about the heavenly sanctuary?
Hapana.
No.
Sasa ulibatiziwa nini?
So why were you baptized?
Ni dansi tu tulipiga kanisani, nikaambiwa mguu wangu unatikiza mzuri.
It is a dance that we played in church and I was told my foot is really going right.
Wacha niwaambie kanisa la Bwana.
Let me tell you, God's church.
This thing is not a game.
Hiki sio mchezo.
This thing is not a game.
Hiki kitu sio mchezo.
Unaweza ukajikuta kwenye mkeka miaka 35
You may find yourself on the mat for 38 years.
ukijaribu ku philosophize your faith.
When you are keeping on trying to weka falsafa on your imani yako.
This thing is not philosophy.
Hii sio falsafa.
This is a message about Jesus who died
Huu ni ujumbe juu ya Yesu aliyekufa
for full truth,
kwa ajili ya ukweli wote.
ili asimamishe misingi ya Biblia na ukweli yote.
That he may erect all the beliefs of the whole Bible.
Hiyo ndio kanuni tunaosimama nayo.
That is the manual, the principle we are standing up with.
Yesu akamhurumia huyo mtu,
And Jesus was sympathetic with that person.
akamuona yeye ni kichwa ngumu tu,
And he knew this was just a stubborn-headed fellow.
huyu nimsaidie tu kwa neema yangu.
I'm just going to help him because of my grace.
Akamwambia, simama wewe,
And he said to him, get up, rise.
chukua mkeka wako, enda nyumbani.
Take up your mat and go. Go home.
Utasumbua watu hapa miaka yote,
You will be disturbing people here all the years.
na utakuja kufundisha watu ugumu wa kichwa ulio nao wewe.
And then you are going to actually transmit your difficulty into other people.
Enda nyumbani saa hii. Akamuokoa kwa lazima, akaenda nyumbani.
And he saved him like by force, like that, and sent him home.
Kanisa la Bwana.
Church of God.
Kanisa la Bwana.
The Church of God.
Do you feel like it is time for you to jump into this water?
Je, unajisikia kwamba ni muda wako kuingia ndani ya maji?
Kama ulishabatizwa, you want to jump into this water by faith.
If you are baptized, unataka kuingia kwenye haya maji kwa imani.
Na wale ambao bado hawajabatizwa kwenye kanisa la Masalio,
And those of you who have not been baptized and entered into the remnant church,
I want to give you an opportunity tonight.
ninataka nikupatie fursa jioni ya leo.
It's not by force,
Sio kwa kulazimishwa,
but let me tell you, there is an angel in Magomeni this week.
lakini nikuambie yupo malaika wa Mungu Magomeni juma hili.
He is disturbing the waters here.
Yupo hapa akitibua maji.
Whoever jumps into this teaching,
Yeyote anayerukia katika fundisho hili, mtu huyo ataokolewa.
that person will be saved. Will be saved.
Ataokolewa.
Na ninaomba kwa jina la Yesu,
And I'm praying in the name of Jesus.
if you are there,
Kama uko hapo, kama uko hapo
if you are there and you feel it is your time to jump into this water,
na unajisikia ni fursa, ni nafasi yako, ni muda wako kuingia katika maji haya.
I like the way the Bible says it.
Napenda Biblia isemavyo, ugonjwa uwao wote,
Whatever sickness, any kind of sickness that you may have,
aina yoyote ya ugonjwa unaoweza kuwa nao,
physical, social, mental, spiritual,
uwe wa kimwili, wa kiroho, wa kiakili, wa kijamii,
will be deleted tonight.
utaondolewa jioni ya leo.
Hallelujah, kanisa la Bwana.
Hallelujah, God's Church.
That sickness will be erased from your life.
Huo ugonjwa utaondolewa na kufutiliwa mbali jioni ya leo.
But if you are here
Ikiwa uko hapa
and you want to behave and to adopt that stand of the young man by the road in Uganda,
na unataka kuenenda na kuichukua tabia ya yule kijana katika ile barabara ya Uganda
who stood strong,
ambaye alisimama kwa nguvu
confessed his baptism,
akaukiri ubatizo wake
baptized his death in Christ,
akiwa kama alivyobatizwa katika Kristo
and scared the devil,
na kumutisha yeye mwovu,
intimidated the devil,
akamtisha yule mwovu
and saved all of us.
na kutuokoa sisi sote katika jina la Yesu.
In Jesus' name. If you feel like you are here tonight and you wanted to take this opportunity,
Kama unajisikia uko hapa jioni ya leo na unataka kuitumia fursa hii,
my friend, I want to ask you in Jesus' name,
rafiki, nataka nikuombe katika jina la Yesu,
stand up wherever you are.
simama mahali ulipo.
Stand up wherever you are.
Hebu simama mahali ulipo,
Jump into your pool of water by faith.
rukia katika kisima cha maji kwa imani.
And if you feel like you want to be baptized into the water,
Na kama unajisikia unataka kubatizwe katika maji mengi,
I want to announce to you
nataka nikutangazie
that our pastor has already notified me
kwamba mchungaji wetu amekwisha nijulisha
that already, even without my call,
hata kabla sijafanya wito huu,
15 people have already surrendered for baptism.
watu 15 wameshajitoa kwa ubatizo.
And if you want to join them tomorrow
Na kama unataka kujiunga nao kesho kuingia katika ubatizo huo
into that baptism, which our Holy Church has already prepared,
ambao kanisa letu takatifu limekwisha uandaa,
I want you to show me your hand, or if you will, you can walk forward here and shake my hand.
ninataka unyoshe mkono wako, lakini kadiri uwezavyo tembea, njoo hapa mbele na unishike mkono wangu,
And don't be shy. Don't be shy.
na wala usione aibu.
This is the night of salvation.
Huu ni usiku wa wokovu.
Stand up wherever you are, my friend.
Hapo uliposimama ulipo,
But if you want to make one step further,
lakini kama unataka kupiga hatua nyingine moja mbele, tafadhali tembea mbele.
please walk forward. I see a young man who is coming majestically.
Ninamuona kijana anakuja.
Thank you, my son. Thank you, my brother.
Asante mwanangu, tembea.
I like bold people like him.
Ninapenda watu jasiri kama wewe,
Can I get someone else to join him?
na ninapenda wengine wanaojiunga nao.
I want your hand, mommy. I have a daughter here.
Hebu njoo. Ninaye binti hapa.
God bless you, mom. God bless you. God bless you.
Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki.
Remain here with me. Thank you, my son. Thank you, Baba. Stand there with me.
Njoo.
Who else is coming?
Ni mwingine nani anakuja?
Who else is coming?
Nani mwingine anakuja?
My elders who are here, give me help here.
Wazee, wachungaji wanaosaidia, asante sana wanaposhika mkono, njoo.
Thank you, son. Thank you, son, man, and climb there. Thank you, mom. Thank you, mom. Thank you, daughter, daughter of Zion.
Asante sana. Asante binti, asante.
Thank you, mom. Thank you very much.
Asante sana.
Keep coming. Keep coming. Don't be shy.
Endelea kuja, endelea.
Don't be shy. Don't be shy.
Wala usione aibu.
Thank you, mommy. God bless you very much.
Asante, asante dada, asante.
This is my precious daughter, Martha.
Huyu ni binti yangu Martha.
Yeah, she's Martha.
Yeye ni Martha.
She has given me a testimony.
Amenipatia ushuhuda.
Please let me come. Shake my hand, mom. Shake my hand. Shake my hand.
Njoo, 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 shika mkono.
Shake my hand. Don't come before you shake my hand.
Shika mkono wa mchungaji, shika mkono wa mchungaji.
Shake my hand. I knew I had precious daughters here.
Nina mabinti wazuri wa Yesu.
God bless you, mommy. God bless you. God bless you.
Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki.
God bless you. God bless you. God bless you, mom. God bless you.
Mungu akubariki.
Anyone else in Jesus' name?
Mwingine yeyote katika jina la Yesu.
God bless you, mom.
Mungu akubariki, Mungu akubariki.
God bless you. It's a day of deliverance. God bless you, Dad.
Siku ya ukombozi, siku ya ukombozi.
God bless you, darling.
Mungu akubariki, Mungu akubariki.
God bless you. God bless you, daughter. God bless you, son. God bless you.
Mungu akubariki mwanangu, Mungu akubariki.
God bless you. Who is the other one? I'm smelling somebody coming. Where?
Ninanusa kuna mtu mwingine anakuja.
Ah, there she is. There she is.
Anakuja, anakuja.
Welcome, darling. Welcome, welcome, welcome.
Karibu mama, karibu.
Don't be shy. Today, Jesus Christ himself.
Wala usione aibu.
Just climb here, ma'am.
Yesu Kristo mwenyewe.
You can climb up there. Climb up there. Don't squeeze.
Unaweza panda tu, panda tu kwenye jukwaa, pata nafasi, pandeni juu mpaka mwingine, mwingine, mwingine yeyote upande huu.
Don't squeeze here. Anybody else? Anybody else? Anyone else? This side, this side. This side, please.
Upande huu tafadhali.
God is telling me that there's someone who is afraid, but the heart is willing, But the legs are heavy.
Mungu ananiambia yupo ambaye anaogopa, moyo wake unataka kufanya hivyo, lakini mwili ni mzito.
Yeah. Take courage. Take courage.
Hebu chukua, uwe jasiri.
Take courage.
Wewe jipe ujasiri.
Can I ask my elders to walk all the way down there and see whether there is somebody who is afraid?
Niwaombe wazee wangu watembee mpaka mwisho katika njia za katikati ya nyumba ya Mungu na waone kama yupo.
Please, when you see my elders come,
Unapowaona wazee hawa wanakuja na wachungaji,
please raise your hand and they will support you to come.
hebu nyoosha mkono wako, nao watakuunga mkono na kukuleta, watakusaidia uje.
Just come out.
Hebu njoo tu.
Thank you, my son. Thank you, my son.
Asante mwanangu, asante.
Come, come in and shake my hand.
Hebu njoo, njoo shika mkono wa mchungaji.
Njoo nishike mkono bana.
Njoo, njoo, njoo.
Hii hapana mambo kidogo baba. Hii ni ukombozi wa milele huu baba.
Hii sio jambo dogo. It's not a small thing. It's not a small thing.
Mungu akubariki sana. Simama pale.
God bless you. God bless you.
Nani yule mwingine anaogopa ogopa tu bure?
Who is that? Who is there who is afraid?
Angalia upande wako, muulize
Look on your sides and see.
rafiki yako kama ni mgeni, muulize,
If there's somebody who is a new person in this place, ask him.
do you feel like you want to walk?
Je, unajisikia kama unataka kutembea?
And I will take you down there.
Nami nitakusindikiza mbele.
Geuka uangalie mnayeketi naye.
Turn around, look at the person whom you are sitting or standing with.
Anaweza akawa ni mgeni ajui njia.
Maybe a new person who does not know the way.
Huu ni wakati wa kushikana mkono.
This is the time of shaking the pastor's hand.
Ni wapi yeye anasimama yule anayetaka kuja huyo?
You shake his hand and hold his hand and bring him over.
Ninajua yupo pale nyuma pale.
I know that person is way back there.
Na ninajua atakuja tu.
And I know he will definitely come.
Ninaangalia tu kwa subira.
And I'm looking patiently.
I think somebody is there.
Nadhani yupo mtu pale. Amina, amina, amina.
Aha, binti yangu, binti yangu, binti yangu.
My daughter,
Ubarikiwe sana. Wewe mbona unachelewa binti yangu?
why did you take so long?
Ingia kwa maji haraka.
You can come into the water real quick.
Ponywa kabisa mambo yote.
Yeah.
Hii ni siku ya msaada wa Bwana. Bwana asifiwe sana.
This is the day of his help.
Kanisa semeni haleluya.
Amen.
Mungu amejitekea mateka yake mwenyewe.
The Lord has found out his captives.
Malaika wote wanashangilia kule juu.
All angels are celebrating up in heaven.
Sisi tunawezaje kukaa hapa tushangilie sisi?
How can we stay down here and remain quiet and silent?
Is there anyone else?
Je, kuna mwingine yeyote?
Anyone else who is a little afraid?
Je, kuna yeyote ambaye anaogopa kidogo?
Kuna barabara hapa, kuna barabara kule, kuna barabara hapa.
There is an aisle here and there and way back there.
Ninaona wazee wangu wameanza kurejea.
And I've seen my elders coming back.
Hatutaki kuchukua muda mrefu,
We do not want to take too long now.
lakini nitawaambia kitu.
But I will tell you one thing.
Nitawaambia kitu.
I will tell you one thing.
Ikiwa baada ya kuomba na hawa
If after praying with this,
utajisikia baadaye msukumo ungali ndani ya moyo wako
you will feel a push in your heart
unaokuambia ya kwamba nimekosa fursa ya pekee,
that tells you that I've actually missed a very special opportunity.
tafadhali tembelea ofisi ya pastor pale.
Please come over to the pastor's office over there.
Tembelea ofisi ya pastor pale.
Come to the pastor's office over this end.
Either this evening or even tomorrow morning.
Iwe ni jioni ya leo au kesho asubuhi.
Njoo hata kesho asubuhi.
Just come even tomorrow morning.
Give your name.
Mpatie jina.
Give your name.
Mpe jina.
You don't have to fear.
Huhitaji kuogopa.
It is never too late.
Kamwe hujachelewa.
It is never too late.
Hujachelewa.
Our God is so patient with each one of us.
Mungu yu mvumilivu, mwenye kutusubiri, mwenye subira kwa kila mmoja wetu.
Kwa hivyo wapendwa, my heart is very glad
So beloved, moyo wangu una furaha sana na usiku wa leo
that tonight there are people who are going to jump into the water.
kwamba wapo watu ambao wamekuwa tayari kuingia, kurukia ndani ya maji.
And let me tell you something that you will never want to know.
Na niwaambie sasa kitu ambacho mtapenda kujua.
These children, beautiful children,
Hawa watoto wazuri,
these are already candidates of heaven.
hawa tayari ni wataradhia wa mbinguni.
Hallelujah. They will be there whether you like it or not.
Watakuwa pale upende usipende.
Na mimi nitawakuta, mtanikuta au niwakute kule.
And you'll find me there, or I will find you there.
Na nitawashika mkono mimi mwenyewe.
And I will hold your hand.
Na nimwambie Yesu, ni pale Magomeni ndio ulivuna haya.
And I will tell Jesus, it was there at Magomeni where this harvest was done.
Bwana asifiwe sana.
May the Lord be praised.
Sasa wazee wangu mlio hapa
And now the elders, my elders who are here,
na wachungaji wote tulio pamoja,
and the pastors who have come with them.
kama unasimama popote pale au uko wapi mchungaji, njoo hapa mbele.
Wherever you are as a pastor, come to the front.
Ninaomba tuwazunguke hawa watoto wetu
I will ask you to go and surround these children.
kwa mzunguko wa upendo wote.
And the surrounding will be the circle of love.
Wengine wasimame pale nyuma,
Some may stand at the back, way back behind them.
others waje hapa mbele. Hata ninyi wazee njoni hapa, njoni, njoni, njoni hapa.
And some other elders, other church elders, please come over.
Njoni hapa mbele wazee, hata ninyi.
Church elders, come to the front.
Na hao wengine wamekuja kutoka pale, walikuwa wamesimama na kuketi.
And those elders are coming over.
You don't know how happy I feel.
Hawezi kuelewa nilivyofurahi.
Thank you very much,
Asanteni sana,
mchungaji na wazee wetu.
pastor and our elders.
Every elder who is ordained, hata kama sio mzee wa kanisa mwaka huu, ni mzee wa kanisa tu.
Mzee wa kanisa, any elder ambaye aliwahi kuwekewa mikono ya uzee wa kanisa.
Njoni tushikane mkono.
Just come, just come.
Huu ni ushindi mkubwa kwa jina la Yesu.
This is a great victory in the name of Jesus.
We need to magnify the name of the Lord.
Inatupasa tulitukuze jina la Bwana.
Uzee wa kanisa bwana auishi.
The church eldership does not end.
Once a church elder, forever a church elder. That's right.
Mara moja umewahi kuwa mzee wa kanisa ukawekewa mikono, utadumu kuwa hivyo.
Na hii sasa ndio kazi yetu muhimu.
And this is the most important assignment.
Please, I want you to shake hands with this wonderful, precious group here.
And nataka muwashike mikono hili kundi la pekee hapa.
Stand behind them, those of you who are behind,
Wale mlio nyuma mtabaki hapo nyuma.
ili tuwe na maombi kwa ajili yao.
And then we will have prayers for them.
It is a wonderful night.
Ni jioni ya ajabu.
Thank you very much
Asante sana
for arriving here safely.
kwa kufika hapa kwa usalama.
With this, I want us to have a prayer together.
Tukifikia hapa ninahitaji tuombe pamoja.
I want us to join our hearts together.
Nataka tuunganishe mioyo yetu pamoja.
Wazee wetu wa kanisa wamezungukia hawa watoto wachanga ambao Roho Mtakatifu mwenyewe amewaita.
And our elders have been surrounding these children whom the Holy Spirit himself has called over.
Mungu amewapendelea hawa.
God has actually favored this.
Shetani alikuwa anakataa nao hawa.
And the devil was refusing to let them out.
Yeye ni muuaji.
He is a murderer.
Anafananishwa na wale askari walitaka kutuua.
He is compared with those soldiers who wanted to kill us.
Lakini Bwana asifiwe kwa kijana mwenzetu
But may the Lord be praised because of our fellow young man
aliyekuwa amebeba ushuhuda ndani ya moyo wake,
who had carried his testimony in his heart.
na yeye akatoa ule ushuhuda.
And he gave out that testimony.
Kijana, unataka kuja? Karibu baba.
Young man, you want to come? Just come over.
Karibu sana kijana, karibu.
You're most welcome.
Karibu sana baba.
Come over. You're welcome.
Usikubali kufungiwa nje, saa ndio hii.
Do not agree to be shut out.
Na kama kuna mwingine ataendelea kusikia anaguswa, atembee na asiwe na wasiwasi.
This is the hour. If there's anyone else who will feel that he's touched, just walk right now. Don't be worried.
Tembea hata katikati ya maombi. Don't worry.
Even when we pray, just walk.
Don't worry, don't worry.
Just walk.
I see another one coming bravely.
Usiogope. Usiogope. Namwona mwingine anatembea kwa ujasiri.
Thank you, thank you my son. Thank you, thank you man.
Bwana asifiwe.
Thank you. Shake my hand too.
Hebu shika mkono wa mchungaji.
Shake my hand, Baba. Thank you very much, man.
Karibu.
Climb up there.
Karibu.
Wapi yule kijana mwingine nishike mkono bwana.
I want to touch the hand of the other one.
Barikiwa kijana wangu. Thank you very much.
Just shake his hand.
There is no lost opportunity.
Hakuna fursa inayopotezwa.
Everyone, hata kama anasikia miguu ni mizito, afadhali aruke tu kwa neema ya Mungu.
Kila mmoja hata anaye just feels that the legs are heavy for him to walk, just jump over by his grace.
Ni minyororo ya ibilisi ndio inafanya miguu iwe mizito.
The chains of the devil are the ones who are causing his feet to be dragging.
You need to release yourself in Jesus' name.
Jiachie katika jina la Yesu.
Kwa hivyo kama kuna mwingine tunapoomba anyemelee polepole akuje, aje mwenyewe.
If there's somebody else, when we pray, Feels like walking over, just come.
This is a camp meeting. It's a season of blessing.
Hii ni makambi, ni muhula, ni kipindi cha baraka.
Right? I think I'm ready to pray.
Sasa nadhani niko tayari kuomba.
Baba Mungu wetu,
Our Father, our God,
tazama ukiwa katika hapo kiti chako cha enzi.
behold when you are at your throne.
Baba, tazama vuno hili kubwa sana.
Father, behold this amazing harvest.
Mabinti na vijana na mama na wazee.
The ladies and gentlemen, young people and old people.
Father, they have heard your voice
Baba, wameisikia sauti yako.
through my very humble instrumentality.
Kupitia katika uumbaji namna yangu ambayo ni ya kinyenyekevu tu.
Baba, sauti yako ikasikika.
And your voice, Lord, Father, it was heard.
I did not know that you were touching hearts.
Sikujua ulikuwa ukigusa mioyo.
But Lord, that is your secret.
Baba, hii ilikuwa siri yako.
That is how you work
Hivi ndivyo ufanyavyo kazi kwa namna ambayo ni fumbo,
mysteriously and yet victoriously.
lakini bado ambayo namna ambayo ni ya ushindi.
Father, thank you so very much for bringing these precious souls before you.
Baba, asante sana kwa kuleta hizi roho za thamani mbele zako,
Ready for baptism even tomorrow.
zikiwa tayari kwa ubatizo hata kesho.
Father, I want to pray that you will work in the hearts of many others during the night,
Baba, ninaomba ya kwamba uendelee kufanya kazi katika mioyo ya wengi hata katika usiku huu,
so that tomorrow we will have new names
ili kesho tupate majina mapya
registering for baptism.
yanayokuwa tayari yakiandaliwa kwa ajili ya ubatizo.
This is not the time to lose the opportunity.
Huu si wakati wa kupoteza fursa.
Father, this is a late hour of time.
Baba, huu ni wakati wa saa iliyoenda mbali ya machweo.
It is time that we wake up from our sleep.
Ni wakati wa kuamka kutoka katika usingizi wetu.
Father, let us not be like this man who was lying there for 38 years.
Baba, tusaidie tusiwe kama huyu mtu aliyelala pale miaka 38.
If you had not passed by that place,
Kama usingelipita mahali pale,
this guy would have died by the poolside.
huyu mtu angelikufa kando kando ya kile kisima.
But Father, thank you because you know when.
Baba, lakini asante kwa sababu unajua wakati gani.
Today you knew was the day for these precious souls here.
Leo ulijua ya kwamba ndio wakati mwafaka kwa ajili ya hizi roho zenye thamani hapa.
Father, you have pulled them from their deserts.
Baba, umewavuta kutoka katika majangwa yao.
They have been being beaten by insects of all kinds.
Wameumwa na wadudu wa namna zote.
They have met with snakes of many kinds.
Wamekutana na nyoka wa aina nyingi.
Father, they have fallen into the potholes of life.
Baba, wamedumbukia katika mashimo ya maisha.
But today, Father, today, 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 tonight, tonight, because you can save during the day, you can save during the night.
Lakini leo, Baba, leo, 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 usiku huu, usiku wa leo, kwa sababu waweza kuokoa wakati wa mchana, waweza kuokoa wakati wa usiku.
You have grabbed them
Umewavuta
from the hand of the evil one.
ukawanyang'anya kutoka mkononi mwa mwovu.
Father, they have walked voluntarily
Baba, wametembea kwa kupenda
from behind where they were seated
kutoka nyuma walipokuwa wameketi
until you carried them here.
mpaka umewabeba na kuwaleta hapa.
Not because of any man's strength,
Si kwa sababu ya nguvu ya mtu yeyote,
but because of your power
lakini kwa sababu ya nguvu yako
and authority of your word.
na mamlaka ya neno lako.
Father, I pray that you may touch them now by your own hand.
Baba, ninaomba ya kwamba uwaguse kwa mkono wako mwenyewe.
Touch their hearts, Lord.
Gusa mioyo yao Bwana.
Keep them strong.
Watunze katika kuwa na nguvu.
Never allow the enemy to shake them again.
Usimruhusu shetani awatingishe au kuwatisha tena.
Let them be strong like that young man
Hebu na wawe na nguvu na imara kama yule kijana
who remembered That he died 2,000 years ago.
aliyekumbuka ya kwamba alikufa miaka 2000 iliyopita,
A testimony that confused the soldiers
ushuhuda uliowachanganya wale askari
until they let us go.
mpaka wakaturuhusu twende.
Father, I want to rebuke the devil
Baba, ninataka kumkemea mwovu katika jina la Yesu.
in Jesus' name. I want to rebuke the devil in your name.
Ninataka kumkemea mwovu katika jina lako.
All these children who are standing here,
Watoto hawa wote wanaosimama hapa,
Father, they stand because they are confessing your name.
Baba, wanasimama kwa sababu wanalikiri jina lako,
They have said they want to jump into the water of healing.
na wamesema wanataka kutumbukia katika maji ya uponyaji.
So their standing is a testimony
Hivyo kusimama kwao ni ushuhuda ya kwamba kuanzia sasa na kuendelea,
that from now on, Father, they will start walking healed people.
Baba, wataanza kutembea wakiwa watu waliopona katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Heal us all, Jesus,
Tuponye sisi sote Yesu kutoka katika magonjwa yetu.
from our sicknesses. We have stayed around this pool for a long time.
Tumekaa tukizunguka katika hiki kisima kwa muda mrefu, tukiwa wagonjwa sisi wote.
Sick, all of us. Some sicknesses are visible, others are not visible.
Magonjwa mengine yanaonekana na mengine hayaonekani, lakini yote ni magonjwa.
But all of it is sickness. Father, I thank you for healing us.
Baba, ninakushukuru kwa kutuponya
I thank you for your wisdom
na kushukuru kwa hekima yako na upendo wako unaookoa.
and your love to save. May this prayer, Father, touch your throne of grace.
Na naomba ombi hili liguse kiti chako cha enzi cha neema.
Release all the healing there.
Hebu tafadhali achilia uponyaji wote
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Watu wa Mungu wote waseme amina.
All God's people.
Watu wa Mungu waseme amina.
Amen.
Amina.
Amen. Amen.
Thank you.
Asante.
I think, Pastor, you need to take care of these precious souls here. Thank you very much. Just follow the pastor.
Asanteni sana, mfuateni mchungaji
Follow the pastor.
Mzee Kamzora Elder.
Don't let any of them be lost.
Usiruhusu yeyote kati yao apotee.
They are so precious.